Kwa jina naitwa Joseph Modest Mkude, mkuu wa wilaya Ileje. Hali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia namshukuru sana sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli kwa namna ambavyo anatuongoza vizuri, hususan wilaya yangu ambayo katika awamu ya tano tangu mwaka 2016 anatuteua. Tumefanya mambo mengi, tumetekeleza miradi mingi hasa kwa kuzingatia maelekezo yake, lakini pia na maelekezo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Miradi yote hii ambayo imetekelezwa ndani ya wilaya yetu ina thamani kubwa na imeonekana na wananchi, lakini pia ina thamani kubwa kwa maana ya kianza kufanya kazi na mingine ambayo imeanza kufanya kazi inasaidia sana jamii. Basi nianze na mradi labda wa hospitali ya wilaya. Miongoni mwa wilaya ambazo tumepata miradi hii, tumepokea karibu shilingi bilioni 1.5 kwa awamu ya kwanza, ambapo tumeshakamilisha majengo manne kamili kabisa, bado hayajaanza kazi, ni vifaa tu ndio vimebakia pale. Lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais, ametupatia tena nyongeza ya fedha milioni 300 kwa ajili ya kukamilisha jengo la OPD, na zaidi ya hapo tutakamilisha maeneo mengine yaliyobakia. Hali ya mradi pale inaendelea vizuri, imeshafikia asilimia karibu 95 ya utekelezaji, lakini jengo moja la OPD tuliliacha chini ya matengenezo ya kupitia MUST ambayo wanaendelea kufanya kazi na ndio lilikuwa limebakia na fedha. Majengo haya yana hali ya gorofa, ndio maana kwetu imekuwa thamani kubwa zaidi kuliko mengine, lakini tumejitahidi kutumia fedha vizuri kwa uangalifu mkubwa na thamani ya majengo inaonekana kuwa nzuri pale. Manufaa ya hospitali hii ni kwamba awali tulikuwa na hospitali moja ambayo tunatumia pamoja DDH, hospitali ya binafsi, shirika la Morovia, lakini hospitali ile iko nyanda za juu milimani, upande wa milimani, lakini wananchi wa hapa wilaya Ileje wengi tulikuwa tunaenda Mbeya kwa maana ya rufaa na kupata huduma labda Vwawa na makao makuu ya mkoa wetu. Lakini sasa kila kitu kitakuwa hapa. Wananchi wana matumaini makubwa sana na uwepo wa hospitali hii kwa sababu itakuwa inahudumia mambo mbalimbali yale ambayo tulikuwa tunafuata nje ya wilaya hii na nje ya mkoa huu. Sekta ya afya hiyo hiyo maeneo mengine tumetekeleza pia miradi ya ujenzi wa vituo vya afya viwili, Rubanda na Ibaba. Vituo hivi kwa ujumla wake tulipokea shilingi milioni 900, nazo zimetumika kikamilifu. Majengo yote yaliyokusudiwa kujengwa pale, ikiwepo mochwari, majengo ya maternity na nini OPD, zimekamilika na zimeanza kufanya kazi. Hospitali ya Ibaba imeanza kufanya kazi kwa sababu awali ilikuwa na zahanati majengo ambayo hayatoshelezi, na sasa imeanza kufanya kazi, lakini pia na Rubanda imeanza kufanya kazi. Tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais kupitia hata Wizara ya Afya, Mheshimiwa Ummy Mwalimu ameweza kutekeleza ahadi aliyoahidi wakati amewatembelea wananchi wetu wa wilaya Ileje, kata ya Rubanda kwa kuwaletea gari ambulance, na gari ile imeshafika, imeshakabidhiwa na Mheshimiwa mbunge kwa wananchi na wanaitumia. Tunashukuru sana kwa hilo na kwa kweli wananchi wamefurahi sana. Lakini pia tumepokea shilingi milioni 150 mwaka huu kwa ajili ya utekelezaji wa zahanati ya Ngulilo. Haijaanza kabisa. Hili kama ilivyo ada yetu ya ushirikiano mkubwa kati ya serikali kuu, yani ofisi yangu pamoja na ofisi ya mkurugenzi chini ya wataalamu wake, tutashirikiana kuhakikisha wananchi wa mbali kabisa pembezoni kule Ngulilo mlimani watapata huduma ya zahanati iliyo bora kama walivyo watu wengine. Lakini pia iko miradi midogo midogo ambayo chini ya halmashauri na wadau wengine Global Fund na kadhalika, tunaendelea kuboresha zahanati.
Za vijiji. Sera ni kwamba lazima kila zahanati iwe na kijiji, na sisi tuko vizuri sana wilaya Ileje. Sasa hivi tupo asilimia 69 ya utekelezaji wa kwamba katika vijiji tulivyokuwa navyo 71, asilimia 69 vina zahanati. Kwa hiyo tumebakiwa na maeneo machache ambayo bado hatujakamilisha ujenzi wa zahanati, kwa maana ya kwamba yako katika hatua mbalimbali. Lakini lengo ni kila kijiji kipate zahanati. Na sasa tuko vizuri katika sekta hii ya afya. Tunaendelea vizuri, watumishi wa kutosha, tumehakikisha mpaka kila kona, kila zahanati angalau ina mtumishi mmoja au wawili, kulingana na umbali ulivyo. Hakuna malalamiko kuhusu watumishi. Watumishi wanafanya kazi kwa weledi wao wa kutosha, tofauti na miaka iliyopita labda watumishi wanalalamikiwa. Madawa, upande wa madawa mimi nashukuru sana. Shukuru sana upande wa madawa, tangu serikali hii ya awamu ya 5 imeingia madarakani na kuanza na hilo kwanza, madawa yanafika mpaka Ileje. Na sio Ileje tu kwamba nina maana kwamba mpaka vijijini, mpaka zahanati hizi ambazo nimezitaja. Malalamiko yalikuwa pale awali na sasa hakuna malalamiko kabisa. Hii imetokana na mikakati ambayo wenyewe kama wilaya tuliiweka. Dawa kabla ya kuingia na kuanza kutumika, kamati ya usalama ilikuwa ikizikagua na kupewa taarifa na kusimamia hizi dawa na kuhakikisha kwamba zinafika mpaka kwa walengwa, yani kila zahanati kulingana na mgao ambao wanapatiwa. Kwa hiyo hatuna malalamiko ya madawa. Kero hiyo imepungua kabisa kwa wananchi, wanaendelea kupata madawa yote yanayohitajika, kasoro hivi vitu ambavyo vilikuwa labda x-ray na nini ambavyo vimeendelea kuboreshwa. Na hospitali yetu ina vifaa karibu vya kutosha, isipokuwa haya majengo mapya ambayo tayari vimekwishaombewa ili vifaa hivyo viingie na majengo haya yaendelee kufanya kazi.
Jina naitwa Haji Mnasi, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Ileje tangu Julai 2016, na nipende kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa uteuzi huu na uaminifu ambao ameweza kunipa hadi kipindi hichi ambacho naendelea kuweza kutumika na kuendelea kusimamia maendeleo katika wilaya hii ya Ileje. Tuko katika maeneo haya ya hospitali ya wilaya. Huu ni mradi ambao tuliweza kupata pesa za Kitanzania bilioni 1.5 kwa ajili ya upanuzi na ujenzi wa hospitali ya wilaya. Ukumbuke kwamba hapa tumeweza kupanua hospitali ilikuwepo, lakini tumeweza kupanua katika majengo manne mapya na mawili ya zamani, ambapo hadi sasa tumeweza kufikia zaidi ya asilimia 95. Nipende tu kuchukua fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Joseph Pombe Magufuli pamoja na wasaidizi wake kwa maana ya serikali ya awamu ya tano kwa namna ambavyo waliweza kufanya ziara katika nyakati tofauti waliweza kutusapoti na pesa hii ikaweza kupatikana, na kama ambavyo kwa sasa itaweza kutusaidia hospitali hii. Kama ambavyo mnafahamu nyinyi wote kwamba Ileje tuko mpakani, mara nyingi mara zote walikuwa wagonjwa wetu wengi walikuwa wanalazimika kwenda rufaa Mbeya, lakini hospitali hii ikija kukamilika, basi huduma za msingi zitakuwa zinatolewa hapa hapa. Kwa hiyo hii itakuwa imepunguza changamoto kwa wananchi.
Kwanza ninaitwa Dr. Janet Makoe, mganga mkuu halmashauri ya Ileje, na hospitali hii toka huko nyuma ilianza kama kituo cha afya. Kwa hiyo majengo yalikuwa ni yale yale yalikuwa kituo cha afya, lakini baada ya kupokea pesa, maana yake majengo yameongezeka na huduma zitaongezeka. Hapo awali wananchi walikuwa wanapata adha kubwa, ilikuwa inawalazimu watoke hapa kwenda kutibiwa Malawi au kutibiwa Isoko au kutibiwa hospitali ya mkoa ya rufaa ya Vwawa ambako ni kilomita kama 57 hivi kufika mahali pale. Lakini sasa kwa kupanua huduma hizi, manake huduma za x-ray zitakuwepo hapa hapa, huduma za mionzi zitakuwepo hapa, huduma nyingi za upasuaji zitafanyika hapa, kwa sababu tumejengewa pia jengo la upasuaji ambapo hapo awali Lilikuwa jengo tulilonalo lilikuwa halina uwezo wa kufanya huduma kubwa kubwa kama hizo. Tumejengewa jengo la mama na mtoto ambalo limepanuliwa kwa kiasi kikubwa. Jengo hili lina theater ndani yake, yani chumba cha upasuaji mle ndani ambacho kitaweza kutoa huduma kwa kina mama wanaofika hapa, na huduma zitakuwa ni nzuri kwa sababu vyombo pia ambavyo tutatumia vitakuwa na uwezo mkubwa. Yani serikali pia italeta vifaa kwa ajili ya upasuaji katika jengo hilo. Mtandao wa kimatibabu kama mwongozo wa wizara unavyosema, tunaanza kwenye zahanati, unakuja kwenye kituo cha afya, unakuja kwenye hospitali na level zingine za juu kama hospitali ya mkoa na rufaa kama ilivyo kawaida. Lakini kwa wilaya yetu ya Ileje kidogo ina changamoto ya miundombinu hasa barabara. Kwa hiyo unakuta kwenye vituo vilivyo pembezoni, labda kule maeneo ya pembezoni na Mbeya, watu wetu wanatoka pale wanakwenda kutibiwa Mbeya. Lakini kwetu sisi kwa kupanuliwa hospitali hii inawezesha sasa wananchi wengi kutoka maeneo hayo ambayo nayasema ya pembezoni kuweza kupata huduma kwenye hospitali hii. Kwa hiyo wataanzia kwenye vituo vyetu vya zahanati huko, alafu wanakuja, tunazo health center mbili, wanakuja kwenye vituo vyetu vya afya, kutoka kwenye vituo vya afya anakuja hapa. Lakini haizuii mtu ambaye labda ana tatizo linalomtaka aje moja kwa moja kwenye hospitali akaja moja kwa moja akatibiwa hapa. Kwa mfano labda mtu amepata ajali, huwezi kusema kwamba arudi aende kwenye kituo cha afya au kwenye zahanati ndipo aje kwetu. Kwa hiyo anaweza kuja moja kwa moja na akapata matibabu kwenye hospitali. Kwa kweli kwa upande wa watumishi bado tuna changamoto kubwa. Tuna upungufu wa watumishi kama asilimia 47 hivi ambao bado wanahitajika. Kwa hiyo changamoto ya watumishi bado ipo, lakini tunaishukuru sana serikali. Kwa sasa katika wilaya ya Ileje imeelekeza tupatiwe madaktari 7 wenye degree. Na madaktari hao watatu tayari wamesharipoti, lakini wanne hawajaripoti na tumeshaitolea taarifa. Lakini tunategemea wakati wowote replacement itafanyika kwa sababu wizara tayari ilishaomba taarifa hizi na tumeshazituma TAMISEMI pamoja na Wizara ya Afya. Tunategemea huduma ziongezeke. Kwa mfano huduma za ultrasound. Ultrasound tulikuwa hatuna, pamoja na huduma za mionzi tulikuwa hatuna. Na huduma zingine ni kama za upasuaji wa mama wakati wa kujifungua ambaye ameshindwa kujifungua. Huduma hizi zilikuwa zikitolewa, lakini zilikuwa zikitolewa katika hali duni, yani chumba cha upasuaji ni kidogo, hata kitanda bado kile cha kizamani. Lakini sasa hivi kuboreshwa kwa huduma hizi inaenda sambamba pamoja na vifaa tiba. Kuna huduma zingine za upasuaji mwingine kama mabusha huko na nini zilikuwa hazifanyiki vizuri, lakini kwa kuboresha miundombinu pamoja na watumishi tunategemea huduma hizi sasa zitaanza kwa kasi na huduma nyingi zitatolewa na upasuaji wa aina mbalimbali utatolewa, kwa sababu tunaongezewa madaktari pamoja na kuboresha miundombinu yenyewe. Huduma kwamba lini tunategemea kuanza huduma hizi, kwa sababu mpaka sasa tuko katika hatua ya ukamilishaji wa majengo. Kwa hiyo tunategemea baada ya kumaliza tu, nafikiri baada ya kama miezi miwili mitatu tutakuwa tumekamilisha majengo haya. Kwa hiyo tunategemea kuanza baada ya kukamilisha. Hapa katikati tulisimama tu kulingana na ukosefu wa fedha. Fedha zilikuwa zimetuishia, lakini tayari serikali imekwisha kuleta milioni 300. Sasa hivi tunaanza kwa kasi. Nadhani ndani ya mwezi huu tutakuwa tumefikia hatua kubwa sana, na mwezi ujao pengine tutakuwa tumeshaanza huduma katika majengo ambayo tayari yamekamilika.
Kwa jina naitwa Gabriel Nelson Mwaruji, mhandisi ujenzi. Hapa tulipo ni eneo la hospitali ambapo tulikuwa na ujenzi wa majengo manne mapya na majengo mawili ambayo yalikuwa yamejengwa na wakandarasi kipindi cha nyuma. Lakini pia katika hayo majengo manne tumefanikiwa kuyajenga majengo manne kwa kuyakamilisha. Yamebakia hatua za mfumo wa maji taka ambazo hiyo huo mlolongo wa umaliziaji tunategemea kupata fedha kutoka serikali kuu. Jengo tulionalo sasa tulikuwa tumebakiza ni jengo la OPD, wagonjwa wa nje, ambalo ni jengo la ghorofa ambalo lilikuwa limebakia katika umaliziaji wa nguzo, kulipaua na sehemu za finishing kwa ujumla. Tulikuwa tumeomba shilingi milioni 500 kwa ajili ya umaliziaji wa hili jengo la OPD wagonjwa wa nje, lakini serikali mpaka sasa imetupa shilingi milioni 300 kwa ajili ya umaliziaji wa hilo jengo. Mpaka sasa tunategemea tuite kamati za ujenzi Kamati ya manunuzi, mapokezi na utunzaji, ili tuweze kukaa vikao tununue vifaa vinavyohitajika katika hilo jengo. Bajeti yake nimeshaitengeneza tayari, ni hivi kukaa vikao na tupeleke kwenye manunuzi, vifaa vinunuliwe, kazi iendelee.